Hujawahi kusikia tukiandika andika barua kwa sababu tunajua kuna makosa ya kibinadamu, kuna makosa, kuna vitu vingi kwenye mpira vinatokea. Hata
Omar Kaaya, katibu wa Singida Black Stars. Watu wanaweza kujiuliza labda imelenga sana ni kuhusiana na mwamuzi, makosa matatu ambayo yalitokea ambayo yanazungumzwa kuhusiana na swala la penalty. Ni hilo ambalo mmelizingatia au kuna masuala mengine tofauti tena mengine?
Hapana, nimesema maamuzi yaliyotokea ndani ya dakika 90. Sasa ni yapi na yapi ni yameainishwa kwenye barua na ni masuala ambayo ni internal, ndio maana tumeandika barua.
Waamuzi huwa wanakosea, si kwamba eti wanakusudia kwa pengine kuipendelea timu fulani.
Hakuna kama hakuna asiyejua hilo, ndio maana nimekuambia kwamba hujawahi kusikia tukiandika andika barua kwa sababu tunajua kuna makosa ya kibinadamu, kuna makosa, kuna vitu vingi kwenye mpira vinatokea. Hata mchezaji wetu pia anaweza akafanya makosa akaadhibiwa, ni kitu ambacho kinatokea.
Pengine kuna msukumo upi ambao uko nyuma yake?
Sasa hayo sasa ni utashi wetu. Hata wewe, hata mchezaji pale anapopewa kadi pia anaweza mwingine akalalamika, mwingine asilalamike. Ni swala la utashi wetu ambalo haliendi na msukumo wa mtu mwingine yeyote au pressure ya mtu mwingine yeyote ndani, kwa sababu timu zote ni nzuri. Simba ni timu nzuri, timu kubwa, tunaiheshimu, na timu yetu tunaamini ni timu kubwa na ni nzuri na inaweza kutoa ushindani wa kutosha tu. Kwa hiyo
Yes, karibu sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Niko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka katika maeneo mbalimbali. Kikubwa ni kukuburudisha, kukufahamisha na kukupa taarifa ambayo ulikuwa uifahamu. Kumekuwa na gumzo kubwa sana juu ya Singida Black Stars kujitoa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Inawezekana msimu ujao wasiwepo. Maneno hayo yamekuwa yakizungumza, imeleta taharuki kubwa sana. Sasa nina wakati mzuri sana wa kutafuta uongozi wa Singida Black Stars, lakini kumbuka kiongozi aliyezungumza ni afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza, akizungumza kwamba wao kama wao wameandika barua na huenda wakajitoa katika msimu ujao kama mambo hayatakuwa kama ambavyo wao wanataka. Sasa hapa namtafuta Omar Kaaya, katibu mkuu wa Singida Black Stars. Kikubwa ni kuweza kufahamu kuhusiana na msimamo wa klabu hii Singida Black Stars, nini ambacho wao kama wao wamekisimamia hasa kuhusiana na mtazamo wao. Maana yake ni kwamba je, msimu ujao hawatakuwepo uwanjani kama timu? Lakini pia kufahamu kuhusiana na barua ambayo imeenda bodi ya ligi, lengo lao ni kubwa ni nini? Ni kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulipigwa dhidi ya Simba, au ni kuhusiana na mambo mengine ambayo sisi hatuyafahamu? Tutaenda kuzungumza naye Omar Kaaya, moja kati ya viongozi wa mpira wa miguu ambao wapo kwa muda mrefu katika tasnia hii, na mwisho siku tunaenda kupata kitu ambacho tunakitaka kutoka kwake. Na ungana moja kwa moja na Omar Kaaya. Omar Kaaya, kama unanipata vizuri hapo ulipo, vipi kuhusiana na taarifa hii ambayo inazungumzwa kwa ukubwa sana, imekuwa gumzo sana mtaani, swala la barua kwenda pale bodi ya ligi, ufafanuzi wenu kama uongozi wa Singida Black Stars ukoje hasa kwa kile ambacho umekipeleka pale bodi ya ligi? Katibu wa Singida Black Stars, pengine yale ambayo yanaendelea, msimamo wa uongozi wa Singida Black Stars ikoje? Kwa sababu tumesikia taarifa kutoka kwa msemaji wa Singida Black Stars, lakini kwa uongozi moja kwa moja hatujasikia, tukasema tukutafute katibu
mmesikia kitu gani?
kusikia kuhusiana na barua ambayo umeandika kwenda bodi ya ligi.
Barua iliyoandikwa ni barua ya kawaida ya ambayo inaruhusu kikanuni, inaruhusu kwa taratibu za mpira, na ni kitu ambacho unapokuwa unasema kwenye mpira unapotokea sintofahamu au maamuzi ambayo unaona kwamba yanahitajiwa kufanyiwa kazi, unaruhusiwa kuandika na kuomba clarification.
Kwa hiyo nyie mliandikia bodi ya ligi hasa ni kuhusiana na swala lipi haswa? Ni kuhusiana na mchezo dhidi ya Simba au kuna swala lingine?
Hapana, kilichoandikwa ni kuhusu mchezo wa Simba yaliyotokea ndani ya dakika 90. Hakuna nje zaidi ya dakika 90 za mchezo wetu dhidi ya Simba.
Na pengine kwenye barua hiyo mlilenga upande gani wa mchezo ule?
Ilikuwa ni kitu cha kawaida ya baadhi ya maamuzi ambayo yalifanywa na maamuzi kwamba labda yaangaliwe kwa kina, kwa sababu kuna mafouls ambayo tulikuwa tunaona kwamba maamuzi yaliyotoka na ambayo tulitegemea ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida vya kuweza kuambia mamlaka husika viangaliwe na viweze kufanyiwa kazi ili tuendelee kuboresha mpira wetu. Ni hilo tu naona ni kitu cha kawaida kwenye mpira.
Na hiyo kama ni mara ya kwanza kwa Singida Black Stars kufanya hivyo au kuna wakati ambao msha kufanya hivyo?
Sisi sio watu wa Kuandika andika barua sana huko ni kati ya vitu tu vya kuboresha mpira wetu. Pale unapoona kwamba kuna sintofahamu ni kukumbushana na kujaribu kuweka mambo sawa ili mpira uzidi kuwa bora. Basi hamna cha ajabu na kipya ambacho kimetokea au kimeandikwa.
Lakini Omar Kaaya, katibu wa Singida Black Stars, watu wanaweza kujiuliza labda imelenga sana ni kuhusiana na mwamuzi, makosa matatu ambayo yalitokea ambayo yanazungumzwa kuhusiana na swala la penalty. Ni hilo ambalo mmelizingatia au kuna masuala mengine tofauti tena mengine?
Hapana, nimesema maamuzi yaliyotokea ndani ya dakika 90. Sasa ni yapi na yapi ni yameainishwa kwenye barua na ni masuala ambayo ni internal, ndio maana tumeandika barua, hatujaenda public kwa sababu tunajua kabisa kwamba huwezi ukalalamika ovyo public wakati kuna sehemu husika za kuweza kupeleka malalamiko yako au yale ambayo umeona kwamba yameenda tofauti na unavyofikiria, alafu watu wanaekana sawa na mambo yanaendelea. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo awali, kilichoandikwa kiko ndani ya dakika 90 za mchezo, hakuna kilichokuwa nje ya hapo. Sasa dakika 90 za mchezo ile wewe ulikaa ukaona au kuna kinachoongelewa au kina nini, lakini kama ni barua tumeenda kwenye sehemu husika na hatuwezi kuliongelea hilo zaidi kwa sababu hatuamrishi au hatuamuru au la, tumesema tu bwana kuna hivi na hivi na hivi, tumeona si sawa, linatakiwa lifanyiwe kazi. Basi sasa watajibu vipi, watafanya nini?
Lakini
Haya ni mambo ya ndani ya taasisi kwa taasisi.
kuna wakati Omar Kaaya, waamuzi huwa wanakosea, si kwamba eti wanakusudia kwa pengine kuipendelea timu fulani.
Hakuna kama hakuna asiyejua hilo, ndio maana nimekuambia kwamba hujawahi kusikia tukiandika andika barua, kwa sababu tunajua kuna makosa ya kibinadamu, kuna makosa, kuna vitu vingi kwenye mpira vinatokea. Hata mchezaji wetu pia anaweza akafanya makosa akaadhibiwa, ni kitu ambacho kinatokea, sio kwamba ni kwa kudhamiria au ni kwa makusudi au la, lakini pia huyu mchezaji anapokosea, kwa nini mwalimu anakaa akamrekebisha?
Kwa hiyo hicho kitu,
Au kwa nini mtu anaweza akakosea akapewa adhabu? Ni vitu vya kawaida kwenye mpira brother.
kwa hiyo mmeona kama jambo lililotokea katika mchezo sio jambo la kawaida.
Sasa hilo sasa sidhani kama sijui naongea lugha gani. Naongea lugha ambayo unaielewa na wewe unaongea lugha mimi nakuelewa. Sasa unapokuwa unarudi kwenye kitu kimoja hicho hicho, sijui unataka jibu gani jingine. Kama una jibu lako jingine fine, lakini yale ambayo umetaka kusikia kwangu nimeshakwambia.
Nauliza hivyo Omar Kaaya kwa sababu najua kuna baadhi ya michezo ambayo hata sio huo tu peke yake. Kuna michezo ambayo mlisha kukosa kupewa penalty lakini hamkuandika, pengine kuna msukumo upi ambao uko nyuma yake?
Sasa hayo sasa ni utashi wetu. Hata wewe, hata mchezaji pale anapopewa kadi pia anaweza mwingine akalalamika, mwingine asilalamike. Hiyo ni swala la utashi wetu ambalo haliendi na msukumo wa mtu mwingine yeyote au pressure ya mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kwamba tumeona, kama nilivyokuambia, kikubwa hapa ni kwenye kuboresha mpira wetu. Kile ambacho unaona kuna wakati ukizungumzia labda kinajirudia au la, kuna kitu unakieleza, unawaambia watu husika wanakifanyia kazi. Kama kuna kuboresha tutaboreshwa, tutaendelea na soka letu.
Kwa sababu mjadala umeshakuwa mkubwa sasa, watu wanazungumza.
Sasa huo mjadala kuwa mkubwa huko sisi hautuhusu.
Ndio.
Huo mjadala ni watu ambao wanaanza kuamua. Huwezi ukafanya kazi kwa kusikia watu wanasemaje huko. Mimi hata sijui wanachoongelea huko. Kila mtu ana utashi wake na kila mtu ataongea anaojisikia. Kama wewe ambavyo utakaniuliza wewe, akinipigia mtu mwingine anaweza akauliza kitu kingine tofauti na wewe. Kwa hiyo haya hatuwezi nikayazungumzia mimi maoni ya watu wengine au nini wanaongea au mjadala unasemaje. Hatuongelee mjadala wa watu. Umeuzungumzia kile ambacho tumekipeleka kwenye bodi, ambacho nimesha kujibu. Sina nyingine zaidi ya hapo la kueleza.
Ndio, gumzo limekuwa ni kuhusiana na kwamba mnataka kuikimbia mpaka ligi yenyewe kutokana na ile tukio la Simba.
Hapana.
Pengine
Kwa nini tukimbie? Ni kitu kigeni, hakuna kitu kama hicho. Sasa hiyo ndio narudi pale pale. Hayo magumzo kila mtu ataongea kwa utashi wake anavyotaka yeye. Kile ambacho tumekiandika kwenye bodi kiko clear, na wao wakikiona kale watakiona clear na watakitolea maamuzi, lakini hakuna maamuzi hayo mambo mengine ya kukimbia ligi. Unakimbia ligi unaenda wapi?
maana afisa habari wenu ndo alisema hicho kwamba nataka mtaondoka ligi kuu.
Sasa wewe hapo unaongea na mimi, unaongea na afisa habari au unaongea na nani? Tumeuliza mimi brother, na nikujibu ambacho tumekiandika na ambacho tunakisimamia na ni kitu ambacho ni kawaida kwenye mpira. Sasa jingine lolote brother, sidhani kama niko tayari kulijibu.
Nitaka tu wape wito mashabiki ambao walikuwa na wasiwasi kwamba Singida watakimbia ligi kuu Tanzania bara tena kushiriki ligi zingine.
Hakuna wito zaidi, tuko Babati na ndio maana nakwambia tuko Babati, timu iko vizuri, najiandaa kwa mchezo wetu dhidi ya Simba, mashabiki wetu wako njiani wanakuja kusupport timu yao. Sasa hayo mengine sisi si wakati sahihi wa kuzungumza au kuzungumzia mijadala ya watu. Muhimu ni kwamba waje kwa wingi kwenye uwanja wa Kwaraa kushabikia timu yao. Ni tulikuwa tuna mechi ya kwanza ambayo tulikuwa tunaamini kwamba ni first half, kisha tunakwenda kwenye second half kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kwenda kucheza finali ya FA, na tunaamini mpira utakuwa ni mzuri wa kuvutia na wa ushindani kwa sababu timu zote ni nzuri.
Simba ni timu nzuri, timu kubwa, tunaiheshimu, na timu yetu tunaamini ni timu kubwa na ni nzuri na inaweza kutoa ushindani wa kutosha tu. Kwa hiyo kesho kila mtu akae kwenye runinga, aje uwanjani kwa ajili ya kupata burudani. Hilo ndio la muhimu.
Lakini pia waamuzi wahakikishe wanatimiza sheria 17.
Hilo sasa jukumu lao wao, kila watu wana kazi wao, wao wana kazi yao, sisi hatuwezi kuwapangia nini cha kufanya. Sisi jukumu letu ni kwenda kucheza, kutoa ushindani na kutafuta ushindi. Hilo ndio jukumu letu. Sasa wewe mwingine atafanya nini? Ongea nao wewe, kama unajua nani anachezesha kesho, wao wana majukumu yao na kazi yao.
Asante sana, ingawaje bodi ya ligi wasema barua hajaipata.
Sawa. Sasa hao ni bodi ya ligi. Sasa kama muongea nao, mimi siwezi kuwazungumzia bodi ya ligi. Wao wamenizungumzia kwa upande wangu, nimekujibu kwa upande wangu ninachoweza kukijibu.
Basi nikushukuru sana Katibu Omar Kaaya.
Na mimi nakushukuru sana. Tuko pamoja.
Asante sana. Asante sana. Naam, tulikuwa tunazungumza na Omar Kaaya, katibu wa Singida Black Stars, ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa kuhusiana na mchakato ambao unaendelea sasa hivi. Gumzo mtaani ni kwamba Singida Black Stars wamekasirika kuhusiana na tukio ambalo lilitokea katika mchezo dhidi ya Simba, penalti tatu zikiwa hazikuwanufaisha katika mchezo ule. Wameandika barua kuelekea bodi ya ligi, na katibu wa Singida Black Stars Omar Kaaya anathibitisha kwamba ni kweli barua imeshaandikwa, ni kweli wamelalamika, ni kweli, lakini si kweli kwamba wataikimbia Ligi Kuu Tanzania Bara. Yale aliyosemwa afisa habari wa Singida Black Stars ameakanusha kwamba sio msimamo wa Singida Black Stars, ni msimamo wa afisa habari kwa maana ya Hussein Masanza ambaye aliweza kuzungumza. Ni hayo kutoka hapa Like Media ambayo tumeleta kwako kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea. Kumbuka mchezo dhidi ya Simba ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Simba alibuka na ushindi, lakini mchezo unaenda kuchezwa pale kwa Raha Babati ni mchezo wa FA hatua ya nusu fainali. Nani ambaye ataenda fainali? Yanga anamsubiria mtu akukutana naye fainali. Je, ni Singida Black Stars ambaye alipigwa na Simba na mchezo wa Babati pia ataenda kupigwa, au fainali itakutana Singida na Yanga? Nini kitatokea? Hatujui. Pengine utamu zaidi tusubiri mpaka dakika ya mwisho. Mimi naitwa Lugano Israel. Endelea kuwa nami mpaka wakati mwingine tena, kwa sababu tuna vitu vingi vya kufanya. Lakini subscribe channel hii ule miongoni mwa watu ambao mnapata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo. Mpaka wakati mwingine. Ciao.